Kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea kwenye familia zetu. Wakati mwingine tunakuwa na kigugumizi, hatuwezi kujua chanzo, hatuwezi kujua kitu chochote. Na hasa iko kitu kinapoikumba familia, na hasa kinapoikumba familia yenye jina, na hasa kinachomkumba familia ambayo ni mtumishi wa Mungu, mpako mafuta, amewafariji watu wengi, amewainua watu wengi na kuwaponya watu wengi. Huwa kunakuwa na kigugumizi, na wakina Tobia na Sanbalati lazima wawepo, kwa maana nafsi ya mwanadamu imeumbiwa namna mbili. Anaweza akaja kuambia pole, lakini moyoni anafurahi. Baadaye anaweza akakwambia hongera, lakini moyoni unakuta kwamba yuko anaumia. Sema amina, anaumia moyoni. Hiyo ndio hulka ya mwanadamu jinsi ilivyo. Lakini ningependa kuongea na familia yote ya mheshimiwa mtumishi wa Mungu, tukubali ya kwamba Nisha amefariki dunia. Tukubali ya kwamba Nisha amefariki dunia. Na kama hatutakubali ya kwamba Nisha amefariki dunia, msiba utakuwa mgumu, alafu baadaye utaleta maafa, utaleta matatizo mengi katika familia na hasa mashinikizo ya damu. Tukubali ya kwamba Nisha amefariki nini? Amefariki dunia. Tutakapokubali hiyo, basi msiba utakuwa mwepesi, na ndipo leo tuta celebrate maisha ya Nisha tulio Mungu aliyoturuhusu katika kipindi hiki tumekuwa naye. Mara nyingi matatizo yanatokea tunapokuwa tumeshindwa kukubali ya kwamba swala limetokea. Mwingine anaweza akajiuliza, maana nilipokuwa nikisoma program hapa kikadi, unaangalia maisha ya Nisha, maisha ya Nisha, na imeandika ni kijana mdogo. It is true, 34 years is very young. Lakini yeye sio wa kwanza kufariki miongoni kwenye nyumba za watumishi wa Mungu. Mtu wa kwanza kabisa aliyoonja mauti na kuyaona mauti ya mwanaye alikuwa ni baba yetu Adam. Kwa macho yake alimwona Abel, akamzika kwa heshima. Tunayo mifano mingi. Ayubu, Mungu ambaye alikuwa amembariki akamwinua kwa hali ya juu, akawa na fedha nyingi, akawasimamisha watu wengi, akawasaidia, aliwategemeza watu wengi, lakini siku moja alipoteza watoto wake wote saba. Wote saba, wote saba alipoteza. Alipoteza saba. Tunaye mtumishi mwingine tena anaitwa Mfalme Daudi. Pamoja na heshima alizokuwa nazo, pamoja na ufalme aliokuwa naye, lakini mwanaye Absalom alipofika alilia machozi, akamwombolezea, akalia kwa ajili yake. Na sio kwamba mahafidhina hakuwepo, wapo, lakini uchungu wa mwana aujuaye ni mzazi. Hii ni baadhi tu ya mifano ambayo nakupa watu waliokufa wakiwa na umri mdogo. Stefano aliyepakwa mafuta mpaka anaiona mbingu imefunguka, anamwona Kristo amesimama wima, lakini alipigwa mawe akafa mbele na watu wakiwa wanaangalia. Na miongoni mwa watu waliokuwa wakiangalia ni Mtume Paulo, wakati alikuwa anaitwa Sauli. Tunayo mifano mingi, lakini hapo unaweza ukaniambia kusema kwamba Maboya, kwa nini nazungumza tu mifano na nukuu tu mifano ya Biblia? Mfano ya Biblia? No, tunao mfano wakati MV Bukoba ilipokuwa imefanya nini? Imezama. MV Bukoba. Mimi nilikuwa Bukoba, tulikuwa tumeikimbilia ile meli, tukakuta imeondoka, kwa wale wanaotoka mkoa wa Kagera wanaelewa, tukachukua taksi kuikimbilia Komondo. Tunafika tena kule tukaikuta na kwenyewe inafanya nini? Imeondoka. Tukakasirika. Kesho yake asubuhi tukaamua kupanda ndege kuja Mwanza. Tunafika Mwanza saa 4, naambia MV Bukoba imezama. Ninachotaka kuzungumzia ni kitu gani? Kulikuwa na kwaya mle ndani na watoto wa mchungaji watatu walikuwa ndani ya kwaya hiyo.
Mmoja alikuwa amemaliza University of Dar es Salaam first degree, amekwenda pale, kwaya nzima iliondoka, walipona wanakwaya kama wawili watatu kutoa taarifa, lakini watoto wote wa mchungaji walifariki. Nakumbuka nilikwenda Mabatini, tulikwenda pale tukakaa na yule mtumishi wa Mungu, tulikosa neno la faraja la kumpa. Wote tulikaa tunaangalia namna hii, unaangalia neno gani la faraja utakalotoa, kwa maana mtumishi yule umri wake ulikuwa sio tena wa matarajio kupata watoto wengine. Amewekeza kwa watoto wake kwenye upande wa elimu, amewekeza kwenye kila kitu. Sisi tulikaa kimya tunaangalia nini? Yeye ndiye alikuwa anatutia moyo sisi. Akatueleza, akanyoa nywele zake, akaenda madhabahuni, akasema Bwana alitoa kisha ametoa, jina la Bwana libarikiwe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.